Kitu gani kilitokea tajiri alipokufa? Nasoma mstari unaofuata, mstari wa 23 anasema, basi kule kuzimu akayainua macho yake. Kule kuzimu, oh, duniani akafa akazikwa, lakini kule kuzimu, kumbe huyu alichukuliwa, alipelekwa panapostahili, mahali pa kuzimu, mahali pa watu waliokataa wokovu, mahali penye mateso, mahali penye shida, kwa sababu hapo ndipo panapomstahili.
Akapelekwa
Usidanganyike na maombi ya wachungaji eti ukisha kufa watakuombea kwamba Mungu tunakuomba wewe, chukua roho ya huyu mtu mupeleke pema peponi.
Peponi hakuna
Maisha unayoishi sasa hivi, matendo unayoyafanya sasa hivi ndiyo yatakayoamua wapi unakostahili.
ndio sasa hivi ndio atakayoamua uende peponi au kuzimu.
Haleluya, haleluya!
Yeah.
Inasema yule tajiri naye akafa akazikwa, lakini kule kuzimu, katika dunia alipotea ghafla, hayupo, akaibukia kwenye ulimwengu wa wafu waliomkataa Mungu, waliokataa wokovu, waliobeza Injili, wakasema hii ni biashara, hatufanyi biashara hapa, wala hatuhitaji pesa yako, wala hatuhitaji hata shilingi 100. Wokovu gharama yake hakuna wezaye kulipa, hakuna wezaye kutoa fedha. Oh, hatuhitaji chochote. Tunachohitaji ni imani yako. Mungu anachohitaji ni moyo wako, wala sio pesa zako, kwa sababu hakuna pesa tajiri aliondoka nayo. Hata ungelikuwa na majumba hautaondoka nayo, yatabaki hapa hapa. Sikiliza, mali ni kwa ajili ya maisha ya duniani hapa. Oh, mali ni kwa ajili ya duniani hapa. Mke na watoto ni hapa hapa duniani, lakini huko tuendako, kinachomata ni wokovu. Kinachokusaidia ni matendo yako, wala sio pesa yako, wala sio mali yako, wala sio vitu ulivyo navyo. Havileti wokovu. Hakuna wokovu katika pesa, hakuna wokovu katika mali. Wako matajiri wa mji huu wamekataa wokovu kwa sababu ya pesa zao, wamekataa wokovu kwa sababu ya mashamba mazuri, lakini hayatawasaidia. Tumeleta habari za wokovu, tumeleta habari za uzima, tumeleta habari za Yesu kwamba wewe ni mpitaji, kuna mahali unaelekea. Mungu anakuita jioni ya leo, Bwana anakuita jioni ya leo. Geuka Mtanzania, geuka mtu wa Igamba, geuka mtu wa hapa mahali, Bwana anakuhitaji. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Duniani unapita, hata binti ungeumbwa vizuri ukaona kwa na waume za watu na kueleza unapita, uzuri wako unapita, hakuna cha kudumu.
Unapita.
Kuna wanawake wameumbwa vizuri na Mungu, wote tumeumbwa vizuri, wanatumia miili yao kufanya uovu, kukwapua waume za wenzio. Na kueleza jioni ya leo, wewe ni mpitaji, wewe ni mpitaji. Uangalie hata wabibi wazee waliozeeka mashavu yamekunjamana, walikuwa ni mabinti kama wewe, tena walikuwa ni wazuri kuliko hata wewe, lakini leo biashara yao imekwisha kwa kuwa wanapita.
Walikuwa ni yeah.
Hata wewe utapita, hata wewe unapita, hata wewe utachoka. Pigia Yesu makofi mengi.
Hallelujah. Amen.
Walikuwa wakipita kila mtu anachanganyikiwa, lakini leo akipita hata hakuna mtu ana habari yake. Kuna bibi moja kapita, bahati mbaya kama na macho mekundu, watasema yule bibi mchawi, lakini enzi zake muulize.
Acha bwana.
Wala angalie hata waliosumbua Igamba hii zamani, leo wako wapi? Wametoka mbaya, wameishia kwenye viribika barabarani kwao, hakulipi tena kwa sababu ni wapitaji. Hata wewe unapita, hata wewe unapita. Biblia inasema akazikwa yule tajiri, lakini akachukuliwa akapelekwa mahali anapostahili, mahali ambapo aliishi kwa matendo yake duniani, akaenda kawekwa hapo. Siendelee kusoma. Biblia inasema ni mahali pa mateso, akawa amekalia moto, maanake ndipo panapomstahili, kwa kuwa aliukataa wokovu. Nimesema leo nazungumza habari za kifo.
Hakina mamlaka ya kumwangamiza mtu, wala hakina uwezo wa kumpoteza mtu kabisa, isipokuwa kinamtenganisha mtu, kinakutenganisha kutoka katika mwili wako. Hiyo ni aina ya kwanza ya kifo. Hata kama umeokoka na wewe utakufa, kwa kuwa hicho kifo cha mwili hakiondolewi na wokovu. Kuna kifo nataka nikizungumzie kilicho kibaya kuliko vifo vyote, ambacho ndio sababu wokovu upo. Hicho ndio nataka niseme jioni ya leo, kifo ambacho ni kibaya. Yesu aliwaambia watu fulani, akamwambia msimwogope yeye auaye mwili, kisha baada ya hayo hana cha kufanya cha zaidi. Nitawaonyesha mtakayemwogopa. Mwogopeni Mungu mwenye uwezo wa kuua mwili, mwenye uwezo wa kuangamiza na kuwatupa jehanamu. Huyo ndio watu wamwogope. Leo watu wanaogopa kifo cha kawaida hiki, na ndio sababu mtakiwa vihela kidogo, utaona nyumba yake mbwa mkali, nyumba inalindwa kwa umeme, mageti makubwa makubwa, kwa sababu
Hallelujah.